practice your faith, ama hauja demonstrate your faith, ama haujakuwa open. Haujakuwa open. Bado unafanya vitu kama umejificha. Bado unafanya vitu kama ni kama unalazimishwa. When you be open to his presence, God will visit you. God will visit you. Be open to his presence and he will visit you. And the way to be open, it is by praising him, by worshiping him, by praying. And David says in the book of Psalms 22 verse 3, David said, but you are holy. Psalms 22 verse 3. But you are holy, enthroned in the praise of Israel. You are holy. David was worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. The reason why he was worshiping, because he need God to visit him. Anahitaji Mungu amtembelee. Hello. Hello. Anahitaji Mungu amtembelee. Ndio maana anamwambia Bwana, you are holy, enthroned in the praises of Israel. Next verse, the Bible says what? Our fathers trusted in you. They trusted and you delivered them. You deliver them. Yani you be open in his presence. You be open. You worship him. You praise him. You worship him. You praise him. That is how to enforce the visitation of God in your life. You cannot enforce the visitation of God in your life when you are not praising God, when you are not worshiping God. Bwana asifiwe. You cannot force his investigation. Hawezi akakutembelea kama wewe haumwabudu, kama wewe hausomi neno, kama wewe you don't want even to connect yourself with his presence. He cannot come in your life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii mimi nakutangazia, Bwana atakutembelea. Bwana atakutembelea. Nasema Bwana atakutembelea kwa jina la Yesu Kristo. Wacha akutembelee wakati unapomhitaji. Wacha Mungu akutembelee. But he cannot come for you when you are not enforcing his divine visitation by worshiping him. Daudi akamwambia, mababa zetu walikuamini, walikuabudu, na wewe ukawakomboa. Hata mimi naomba unikomboe. Hata mimi naomba unikomboe. Verse 5, the Bible says what? Hata mimi naomba unikomboe. They cried to you and you delivered them. They trusted you and you are not ashamed. You came through for them. Why not me? Why not me? They trusted you. They called upon your name. They worshipped you. They cried to you and you delivered them. They trusted you and you are not ashamed. You appeared. Next verse, the Bible says what? You appeared to them. But I am a worm. I am a worm and no man, a reproach of men, and despised by the people. 20. Despised by the people. All those who see me ridicule me. They shoot out the lip. They shake the head, saying, 20. He trusted in the Lord. Let him rescue him. Let him deliver him, since he delight in him. Watu wakaongea, wakasema, si ni huyo Mungu wake ndiye anaamini, siwache basi huyo Mungu amsaidie. Wacheni huyo Mungu amsaidie. Watu wakaongea. Bwana Yesu asifiwe. So ni unafaa you connect yourself, you be open to the presence of God. Because when you are open to the presence of God, he will visit you.
As he visited your father in the land, hata yeye atakutembelea kama vile alimtembelea watumishi wa kale, hata wewe Mungu akutembelee, hata wewe Mungu akutembelee. Kama alisaidia mtu, hata wewe akusaidie. Ni kwa sababu gani? You are open to him. You are open to him. You are open to him. Unamtegemea, unamuita, unamwabudu, unamsifu. Kwa nini asionekane kwa maisha yako? Leo hii natangaza, wacha Bwana aonekane. Wacha Bwana aonekane mahali wanadamu wameshindwa kuonekana. Natangaza Bwana aonekane kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane kwa hiyo kazi yako. Bwana aonekane kwa hiyo ndoa yako. Bwana aonekane kwa hiyo huduma yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali wanadamu wameshindwa kuonekana, natangaza leo, wacha Bwana aonekane, wacha Mungu wa Israeli aonekane, wacha Mungu wa Isaka na Yakobo akaonekane kwa nyumba yako, akaonekane kwa maisha yako. Hata kama unapitia majuto, hata kama mambo sio sawa, natangaza leo, wacha Bwana aonekane. Kama alionekana kwa mababa zetu, leo hii wacha aonekane, hata leo hii wacha aonekane. Kama alionekana kwa mitume wa zamani, wacha aonekane leo, wacha aonekane leo kwa jina la Yesu Kristo. Wacha ufunguliwe leo. Kama aliwafungua, wacha hata wewe ufunguliwe. Kama aliwaponya, wacha hata wewe leo uponywe. Kama aliwapigania vita, wacha hata wewe upiganiwe vita zako. Bwana akupiganie vita zako, Bwana akupiganie. Kama aliondolea aibu, hata wewe akuondolea aibu. Kama aliwavukisha, hata wewe uvukishwe. Kwa hiyo bahari ya magonjwa, kwa hiyo bahari ya matatizo, kwa hiyo bahari hiyo unayoangamia, hiyo inataka kukua, wacha Bwana kukomboe. Maana maandiko inasema alikuwepo tangu zamani za kale, wakati wa mababu zetu alikuweko na akawasaidia. Hata wewe atakusaidia, hata wewe atakuinua, hata wewe atakubariki, hata wewe atakushindania. Ninakutangazia leo, wacha Bwana aonekane leo, wacha Bwana aonekane leo. Hata kama mambo ni magumu, hata kama jua imewaka, wacha Bwana aonekane. Hata kama unatembea kwa jangwa, wacha Bwana aonekane kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa Yakobo, the Lord of Isaac, the Lord of Abraham, the Lord, I call upon you in the name of Jesus. Wacha aonekane kwa maisha yako. Oh, maya gada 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 ba. Daudi akamwambia, they trusted you and you delivered them. They trusted you, God, and you delivered them. Lord, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, I trust you, you will deliver me.
I trust you. You will deliver me.
I trust you, you will heal me.
I trust you will heal me.
I trust you, you will change my life.
I trust you will change my life.
I trust you, you will protect me.
I trust you will protect.
I trust you, you will open doors for me.
I trust you will open doors.
I trust you, you will do it for me in Jesus' mighty name.
I trust you will do it for me. In Jesus' name.
They trusted God and God was there for them. Ya kwamba, but you are he who took me out of the womb. You made me to trust while on my mother's breast. You made me to trust. Ni wewe Mungu, no one else. Verse 10. I was cast upon you from birth, from my mother's womb. You have been my God. You have been my God. Nilikataliwa, nilipigwa vita, niliambiwa siusaidiwe na huyo Mungu wako, but you have been there for me. You have been there for me. Be not far from me. Akamwambia, usiwe mbali na mimi. Usiwe mbali na mimi. Be not far from me. For trouble is near to help me. For trouble is near.
For there is no one to help me. Do not be far from me. Bwana asifiwe. Inafaa umwambie Mungu, usiwe mbali na mimi. Usiwe mbali na mimi. Unajua kuna watu Mungu yuko mbali sana na nyinyi. Mungu yuko mbali kabisa. Na kile kitafanya Mungu akuwe mbali ni kwa sababu ya tabia. Badilika, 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 badilika. Bwana Yesu asifiwe. The reason why hujapokea uponyaji wako ni kwa sababu ya tabia. Badilika mpendwa. Hii mambo utafanya until when? Until when? Si uchoke tu. Badilika. Daudi akarealize ya kwamba Mungu yuko mbali, akamwambia, do not be far away from me because trouble is near. Matatizo iko, siwe mbali na mimi. Maana anajua tu kwa mkono wa Mwenyezi Mungu hapo ndio anaweza akasaidika. Hata huyo mtu mwenye leo hii anakuambia twende tuibe na unamsikia, kisha mnaenda mnaiba, all of a sudden atakugeuka, wewe ndio utafinywa, yeye atafinywa, wewe ndio utafinywa. Bwana asifiwe. Huyo mtu anakuambia anakuja mnasengenyana, mnasengenya mtu mkiwa wawili ama watatu ama wanne. Huyo mtu atakugeuka. Atakugeuka, atasema ni wewe tu ndiye na nini alikuwa anafanya. Mwanadamu hugeuka wanadamu, lakini Mungu hawezi akakugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakugeuka. So achana nayo, because hizi ndio vitu zinafanya Mungu atembelei wanadamu. Ndio maana utagonjeka na ukufe na magonjwa zako. Ndio maana utakosa hela kisha ufungiwe nyumba, na Mungu anaona tu. Hawezi akafanya anything, because kulingana na tabia, kulingana na ile connection ambayo uko nayo, ndio maana ako mbali sana na wewe. Am I communicating to somebody? Usije ukafanya Mungu akuwe mbali na wewe. Enforce his divine visitation in your life. Akutembelee, asichelewe. Maana akichelewa tu hivi sekunde, atapata umeangamia. Mimi nashangaa, better you have someone providing for you. Wewe Julie, wewe better jipigie makofi, because you have someone ndiye najua usipopata atakupatia. Better you. Sasa wale sisi hatunanga mtu wa kutupatia, ni Mungu tunategemea. Hatuwezi tukatamani akuwe mbali na sisi. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukatamani Mungu akuwe mbali na sisi. Ni kwa sababu gani? Ni yeye tu tunamtegemea, maana pasipo yeye hatuwezi tukasimama. Sasa wewe unategemea wanadamu, wewe endelea tu, but the time is ticking. Saa inaenda hivi, huyo mwanadamu atakuwa in old age, atakuwa na 80, 90 years. Nani atakusaidia? Bwana asifiwe. Who will help you? Who will help you? Enforce his divine visitation in your life. Kubali akutembelee. Exodus 3:7. Exodus 3 verse 7. Exodus 3 verse 7. The Bible says what? Very quickly. Bible says, and the Lord said, I have surely seen the oppression of my people. Ya kwamba nimeona mateso ya watu wangu who are in Egypt, and I have heard their cry because of their taskmasters. For I know their sorrows. Najua their sorrows. Verse 8, the Bible says what? Verse 8. So I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians and to bring them up from that land to a good and to a large land, to a land flowing with milk and honey, to the place Of the Canaanites and a Hittite and the Amorites and the Perizzites and the Hittites and the Jebusites. I have come to deliver them. Bwana asifiwe. The reason why God said that I have enforced his visitation. They pressed on. Bwana asifiwe. Hawakuchoka na kuomba. Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody here? Hawakuchoka. These people hawakuchoka na kuomba. Hawakuchoka na kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. They were connected always. Kila wakati walikuwa connected. They were praying. And then what happened? God heard their prayer. Nipatie mawazo yako. God heard their prayer. Bwana Yesu asifiwe. After God hearing their prayer, Mungu akawa promise, I'll take you the good land. You will enjoy there. The land of milk and honey. I will take you there. Enforce divine visitation. Because wakati Mungu amekutembelea, that is your turning point. Hapo ndipo maisha inabadilika. Hapo ndipo unapokea ushindi. Hapo ndipo ndio unarejeshewa kile kilikuwa kimeondoka. Wakati Mungu ataamua kukutembelea, hapo ndio utaanza kuona miujiza. Hapo ndio utaanza kufanikiwa. Hapo ndipo mambo itaanza kutendeka kwa maisha yako, ile hata hukuwa unatarajia yatendeke, maana Bwana ashakutembelea. Hapo ndipo utaona mabadiliko. Kama kulikuwa na watu wamekuchukia, utaanza kuona wamekukubali. Ni kwa sababu gani? Bwana ashakutembelea. Na leo hii natangaza, wacha Bwana akutembelee, wacha Bwana akutembelee, wacha Bwana akutembelee, wacha Bwana akutembelee. Watake wasitake, natangaza leo Bwana asikie maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asikie maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mtu husikianga vizuri hadi wakati Mungu anamtembelea. Mtu husikianga namna gani wakati Mungu amemtembelea? Mtu husikia namna gani? Mtu husikia vizuri sana. For God to visit you, faith and expectation lazima ikuwe juu yako. Your faith and your expectation lazima ikuwe juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako na matarajio yako lazima ikuwe juu. Na kama haitakuwa juu, Mungu hawezi akakutembelea. Believe, wewe amini tu ya kwamba Mungu anatamani kukutembelea. Because jua ya kwamba kuna vitu zimezuilia Mungu asikutembelee na unazijua. Hebu chunguza moyo wako. Jichunguze. There are things that are making God not to visit you. Maana pastor alikwambia omba uombangi. Pastor alikwambia kuwa mwaminifu kwa matoleo, hauko mwaminifu. Pastor alikwambia patikana kwa maibada, haupatikanangi. Pastor alikwambia acha ushene, haujawacha. Pastor alikwambia acha chuki, haujawacha chuki. Pastor alikwambia badilisha mawazo yako, haujabadilisha mawazo. Pastor alikwambia penda jirani yako kama jinsi ambavyo unavyojipenda. Wewe unachukia majirani. So these are the things inafanya Mungu hajakutembelea. Lakini wakati utaamua uchange, Your lifestyle. Hapo ndipo Mungu atapata nafasi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasikia unakatata mpaka kuongea, maana ninakuchokoza. Hata usiongee, si lazima uongee. Ulikuja hapa kuongea? Mganga wewe. Unasikia nimekasirika. Bwana asifiwe. Wakati utabadilika, uanze kufuata njia ya Mungu, hapo ndipo atakutembelea na hawezi akachelewa. Hawezi akachelewa. Ni nyinyi ndio mnafanya Mungu achelewe kwa maisha yenu. Mpaka mmeanza kuabudu wanadamu. Mmefanya pastor amekuwa Mungu wenu. Mpaka utukufu inakosekana kwa kanisa. Mnaanza kuabudu wanadamu, lakini umekosa kuabudu Mungu. Ndio maana haja kutembelea. Ndio maana unaona watu wanaenda kila round, kila mahali, kwa nyumba, kwa makanisa. Wakati wako na mashida ndio anakumbuka kuna kanisa mahali wanaombeanga watu. Hapo ndio sasa anaenda. Na wakati anaombewa shida inaisha, anatoroka. Sasa ameweka, imekuwa mazoeano. Sasa Mungu naye akachoka na yeye, akaachana na yeye. Sasa anazungukanga, ameenda kwa kanisa hii, ameombewa, hajafanikiwa. Ameenda kwa kanisa lingine, ameombewa, hajafanikiwa. Hajui ule Mungu ambaye anaoperate kwa ile kanisa ndio Mungu bado anaoperate kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Kile hajajua hii mambo ni kujiconnect and you be opened. Kisha unamwabudu, kisha unaamua kumtumikia na anakufanyia kile unataka ufanyiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida ya Wakristo. Mpaka mmekuwa waganga wachawi wa kiroho. Mmekuwa wachawi. Mmekuwa wachawi sana Wakristo. But leo hii mimi nakuomba Mungu akusaidie tu. Mimi naomba Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Hautawahi juta. Hautawahi juta. Believe that God desire to visit you and have a life. Desire for God to visit you. Be holy, holiness and purity. Bwana asifiwe. Kuwa msafi. Wacha na mtoto. Nini na mtoto? Eh? Be holy. Be holy. Kuwa mtakatifu. Ndio Mungu akutembelee. Mungu hawezi akakutembelea ukiwa na wanaume watatu kwa matako. Wewe ni msichana unaomba, Bwana nisaidie na ndoa, Bwana nisaidie na ndoa, na una date bwana yenyewe. Hawezi akakupatia ndoa, upende usipende, hawezi. Hata na dawa hawezi kukupatia. Kuwa Mkristo, okoka. Bwana asifiwe. Am I communicating to somebody? Ati Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, simamisha ndoa yangu. Ndoa yako haiwezi ikasimama wakati wewe unafinyia Bwana yenyewe macho. Haiwezi ikasimama mpaka ile siku utaamua ukaacha kufinyia Bwana yenyewe macho, ndio Mungu atastabilize your marriage. Ile siku utaacha kufinyia mke wa mtu macho, hiyo ndio siku Bwana atakusimamisha. Oh, Bwana nibariki na pesa, Bwana nibariki na pesa. Hawezi akakubariki na pesa, maana hata Mungu hana kampuni ya kutengeneza pesa, lakini anaweza akakupatia hekima ya kutafuta hiyo pesa. Mpaka ile siku utaanza kukua mwaminifu, ndiyo mambo yako itaanza kuwa sawa. There is no shortcut in the kingdom of God. Hakunanga shortcut. Sasa Wakristo wanataka kitu ikuje haraka. Mungu akuje haraka. Mpaka mnapigia watu kelele hawalali. Mungu kuja, Mungu ashuki. Mnafanya mpaka mapasta wanafast wamekonda ndio akuletee Mungu. Lakini pasta amefast kwa sababu yako, Mungu akushukie wewe mwenyewe. Pasta anakufastia na kuombea, wewe unatoka hapo na maneno, unaanza kuongea.
Hawezi ukaona Mungu, utakufa na magonjwa yako, utakufa na mashida zako, mpaka ile siku utaamua kuwa holiness and purity. Am I communicating to somebody? Ama nimeenda sana? Nimeenda sana. Nasikia tu nimekasirika. Holiness and purity. Strive for a pure heart and walk in integrity as God draws near to those with clear heart. Huwa anasogea wale watu wako na moyo safi. He draws near to them that has clear heart. Transparent. Tujue Cecilia ako namna hii, ana behaving namna hii, akikasirika ako namna hii. Kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Be a book so somebody can read you. Sio umejificha hivi, umejinasua, umejifika na mambo. Ukiwa mbele ya watu wewe ni mzuri, ukiwa huko nje unaongea mambo mabaya, unatukana watu, unawaza vibaya, una watch vitu vibaya, videos mbaya mbaya ndio una watch. Wewe unapatikana kwa kikundi ya ambaye watu ambao hawajaokoka, kisha unataka Mungu ashuke. Hawezi akashuka kwa maisha yako. Hawezi akashuka. God will not visit you. But when you want him to visit you, faith and high expectation, holiness and purity, obedience, God will visit you. Be obedient. Obedience. Demonstrate your commitment to God by living obedience life. Nyenyekea. Wacha maisha yako ikue tu na kunyenyekea mwingi. Hata kama mtu anakuambia haujui na wewe unajua kwa moyo wako ninajua. Usibrag, usishout, usipige vita, usiwaonyeshe unajua. There is no need. Bwana asifiwe. There is no need. Don't show them what you know. Obedience, nyenyekea. Nyenyekea. Mtu anakuambia ati unakanga vibaya, hizo nguo zako navanga ukikuja Sunday ni mbaya. Usikufe moyo ukose kukuja church ati uliambiwa nguo yako ni mbaya. Anakununulianga. Eh? Anakununulianga. Kwa nini anasema ni mbaya? Achana na yeye, mind your own business. Mungu hataangalia nguo yako kama ni mbaya na ni mzuri. Atuvae mzee, bora tu moyo wako imempokea. Mungu atashuka tu. Bwana asifiwe. Atashuka. Sasa hii mnapita pita hivi, mnapita pita hivi. Acheneni nayo. God is almost here. Lakini ako tu hapa, ako tu hapa karibu. Ni wewe ndio unafanya Mungu hajashuka. Ni wewe ndio umeblock Mungu kwa maisha yako. That struggle. Mimi nataka hii mwaka isiishe kama bado uko kwa that struggle. Hii mwaka isiishe kama bado na wewe ni mama ya sukuma ya 10 bob. At least mambo ibadilike. Hata kama haitabadilika vizuri, at least kukuweko na changes. Bwana asifiwe. Kukuweko na changes. Ndio ijulikane. Ndio hata hao maadui wako wajue ya kwamba enyewe tangu aanze kuokoka, tangu aanze mambo ya Mungu, maisha yamebadilika. Lakini hao maadui wako wanakuangalia, wanaona tangu aanze kuokoka ndio umeharibika zaidi. Sasa kwa nini uende kwa kanisa? Si uachane nayo. Bwana asifiwe. Si uachane nayo. At least wacha waone progress in your life. Ndio hata hao wakuwe na big faith in God. Kuona progress si lazima ununue vitu zenye haukuwa nazo, no. Unaweza kuwa na the same things, but spiritually there is change. Even the way you behave, the way you talk, the way you judge things ibadilike. Watu washangae. Tulijua kitambo ilikuwanga tukikwambia hii ulikuwanga unakasirika, unatukana kwa plot. Siku hizi mbona mama nani hautupigangi vita? At least badilika. Oh, kitambo ilikuwanga mtu Anika kwa kamba yako. Ulikuwa unaenda unatoa manguo unatupa chini. Mama nani, ni nini ilifanyika siku hizi hautupangi manguo chini? Bwana asifiwe. At least wacha kukuweko na mabadiliko. Wacha kukuweko na mabadiliko. Lakini wewe uko Sunday, kila Sunday kanisa na kibeti umeifinyilia hapa. Unatembea kama bata. Unaenda kwa kanisa. All of a sudden unarudi unaangusha manguo za watu kwa kamba. Sema nimekataa hiyo. Kama niye nazuilia Mungu kunitembelea, leo hii nimeiondoa kwa maisha yangu. Leo hii nimeondoa kwa maisha yangu. Bwana atanitembelea kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana atanitembelea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atanitembelea. Bwana atanitembelea. Nimeondoa vikwazo kwa anga. Nimeondoa vikwazo kwa anga ili Bwana anitembelee, ili Bwana anionekanie, ili Bwana anibariki, ili Bwana anishindanie, ili Bwana anitetee. Niondolee vikwazo. Hayo vitu mnayoyafanya ndio inawawekea vikwazo. Am I communicating to somebody? Am I communicating to somebody? For God to visit you. Nimekuambia faith and high expectation, holiness and purity, obedience, and also demonstrate it in your life. And then God will visit you. God will visit you. No matter what, He will visit you. Bwana asifiwe. He will do what? He will visit you. Engage in spiritual practices. Spiritual practices. Engage. Sana sana nyi waimbaji mnakuanga na visirani sana. Ni nani aliyewaroga? Who bewitched you? Waimbaji. Mnashinda mkikwazana wenyewe kwa wenyewe. Oh, hakunichezea key yangu. Oh, alinichezea keyboard kama hataki. Unakasirika. Who bewitched you? Bwana asifiwe. Practice prayer and worship. When ni wakati wa kuabudu, worship. Kama ni wakati wa kuomba, omba. Practice. Persistence, prayer and worship will enforce divine visitation of God in your life. Persistence, prayer and worship. Continue in prayers. Sincere worship. Open the heavens. And God will visit you. God cannot visit you if you are doing something that will make him to come in your life. He cannot come. Hawezi akakuja. Ataona tu bwana yako huyo anarepu mtoto wako na anaona hivi na hafanyi kitu. Na ameona tu tena amekodoa macho yake full, full blast, light yote anaiangalia hivi na hafanyi kitu. Na hafanyi kitu. Anaangalia, anakuangalia wewe, anaangalia mfanyikazi anaua mtoto wako na kisu. Alafu mfanyikazi anasema si mimi, na hata hawezi, Mungu hawezi hata akaongea, amenyamaza. Hivi hawezi akakutembelea. Because of what? You have not doing something that will make God to visit you. Bwana asifiwe. Ataruhusu mauti ifanyike. Ni kwa sababu wewe mwenyewe haujaruhusu hiyo ifanyike. Kama kuna mahali na trend, sasa kuna kingine kina trend. Mfanyikazi alitupa, tajiri alitupa mfanyikazi na dirisha akarusha yeye akakufa. Mama au mama wa kufua alienda kufulia mtu, tajiri wake akamshika akamtupa na dirisha akakufa. Sasa Mungu ana watch tu, hawezi akashuka akastop. Ama wakati ule tajiri ule alikuwa anarushwa, ule wa kufua anarushwa hivi kwa upepo, Mungu aende aseme amkamate, aseme hapana, hufai kukufa. Atawacha ugonge chini na upasuke mara nne. Pa! Na bado atabaki kuwa Mungu. Hii haitafanya yeye si Mungu, atabaki bado kuwa Mungu unless ufanye kile kitafanya akutembelee, ndio hata ruhusu. Hiyo siku hiyo mtu atakushika hivi ati anakuingiza kwa dirisha, hiyo dirisha itakuwa ndogo, hautaingia uanguke. Bwana asifiwe. Ile siku atakuwekea miba ukanyage ikudunge umie. Wakati wameweka wanasahau waliweka hapa, wanaenda wanakanyaga wenyewe. Ni kwa sababu gani?
You are doing something that will make God to come for your rescue. Lakini Wakristo wanafanya nini? Wakati wa kuabudu, watu wanaabudu, inua mikono abudu. Yeye ako. Na leo nilikula kweli. Nilikula. Wewe unaangalia ile ulikula ama hukukula. Bwana asifiwe. Haujajiunganisha na the presence of God. Ndiye akutembelee. Ndiye akutembelee. Ndiye akutembelee. Ama unapata wengine they are ni pretenders. Wana pretend sana. Ni kama wale wamevaa ngozi ya kondoo na ni chui, ni umbwa mwitu. Mmekaa hapo mmevaa ngozi ya kondoo. We ni mzuri, alafu sasa unaongea na ile sauti ya kaswiti. Ai, ai. Unajifanya mzuri kabisa, lakini wewe ni umbwa mwitu. Angalia jirani yako, mwambie umbwa mwitu wewe. Mwangalie, mwambie hivyo. Mwambie hivyo, umbwa mwitu wewe. Kama wewe ni umbwa mwitu, kwa umbwa mwitu. Kama wewe ni kondoo, kaa kondoo tujue. Nijue hata mimi pastor nikuwe na kazi rahisi nijuange hii. Hii ni ile ox, ile ox ni ox ama ni fox? Ni fox. Ox ni shoka, si ndio? Fox ni ile dogi ya msituni. Nijuange hii ni fox inataka kuinda swa. So ni mimi ni deal na fox. So mimi nita deal na kondoo nikidhani na deal na fox. Hey, be you. Vile mnajuanga mimi ni kisirani, mimi ni kisirani na sitabadilika, mimi niko namna hiyo. Bwana asifiwe. Bora tu napenda Mungu, the rest achana nayo. Si hata unapenda Mungu ama upendi Mungu, basi hiyo ingine achana nayo. Watu wengine waongee vile wanataka. Bora tu your husband, your sweetheart, your lovely husband anakupenda na Mungu anakupenda. Zingine hizo zote piga teke na miguu iende. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa naambia mteule, bora tu mke wangu ako sawa na Mungu ako sawa. Wewe ukitaka kufanya kenye utafanya, wewe fanya, haitanisumbua. Kile kitanisumbua ni kile kenye anasumbua mke wangu na inasumbua Mungu wangu. The rest I don't care. Hata wewe ni ndugu yangu, I don't care. Bwana asifiwe. Yes. Because hii mambo ni wewe ukubali. You release yourself. You be open to the presence of God so that he can visit you. Bwana asifiwe. Be open to his presence. Ndiye akutembelee. To enforce divine visitation of God in your life, you must be open. You must be open. Be open. Practice things in prayer. Practice things in worship. Be persistent. Bwana asifiwe. Another thing, study God's word. Study God's word. Meditate on the scripture. Understand God's words and characters. Understand. Understand. James 4:8. Seek God with faith. Tafuta Mungu ukiwa na imani. Give me James 4:8. Come near to God and he'll come near to you. Draw near to God and he will draw near to you. Lakini nyinyi mumeweka vice versa. God, draw near to me and I will draw near to you. Wewe ndio unataka Mungu akuje kwako ndio wewe uende kwa Mungu. Hivyo ndio unataka. Hivyo ndio Wakristo wanakuanga. Ili uone mtu ame maintain kanisa, kuna kitu Mungu amemfanyia. Kuna kitu Mungu amefanya? Ati nilikuanga kiwete, pastor akaniombea, siku hizi natembeanga vizuri. Hiyo ndio itamweka kwa kanisa. Hiyo ndio itamweka kwa kanisa. Ati sikukuwa na bwana, nika bwana pastor akaniambia kesho utapatana na mwanaume atakukatia. Mtu akanikatia. Hiyo ndio itamweka kwa kanisa. So watu wameigeuza ati God come so that I will come. But umesahau ni wewe uende ndio Mungu akuje.
Draw near to God and he will draw near to you. Kwanza, the first thing ni wewe uende utafute Mungu, umkaribie, ndiye atakukaribia. Bwana asifiwe. Karibia Mungu ndiyo akaribie. Cleanse your hands, you sinners, and purify your heart, you double-minded, and God will come in your life. Kama hutafanya hiyo, hawezi akaonekana kwa maisha yako. Am I communicating with somebody? Hawezi akakuja kwa maisha yako. Hawezi akaonekana mpaka ile siku utakuwa serious. Mpaka ile siku utakuwa serious. Wait for the Lord. Be still and patiently wait on God. Trust in his timing and will. There are people, they don't know what, they don't want to wait upon God. Wanataka vitu zifanyike kwa haraka. Na ndio maana Mungu hajawahi kukutembelea. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi fanya nini? Hajawahi kukutembelea. Unataka vitu zifanyike haraka. Be still and know that I am God. Psalms 46 and verse number 10. Psalms 46 verse 10. Psalms 46 and verse number 10. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations, and I will be exalted in earth. Be still. Ya kwamba wait. Wait on God. Bwana asifiwe. Wacha mbio. Wewe ngojea Mungu ataonekana kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako.